Ya Pokot wameelezea Kaunti ya Pokot Magharibi Wameibua Wasiwasi Wa Kuongezeka Kwa Visa Vya Ujambazi Na Uvamizi Ambavyo Vimewawacha Mamia Ya Wakazi Wakiishi Na Ulemavu katika hali ambayo ni vigumu kujichumia riziki. Viongozi Hao Sasa Wanasihi Serikali Kuzingatia Maslahi Ya Wakazi Hawa Ikiwemo Kuweka Miundo Msingi Inayotilia Maanani Maslahi Ya Wanaoishi Na Ulemavu. Aidha Wanaomba Serikali Kuimarisha Usalama Kukomesha Visa Hivyo.
Kwamba na masilahi yao. Mwisho, waziri, tuko na shule chache hapa katika kaunti ya West Pokot ambayo inashughulikia hao walemavu. Tuko na shule moja hapa ya Blinds Kapenguria na vile vile tuko na ingine Bobleo pale Kanglikwan na Keringet. Kama kuna uwezo kutoka kwa partners ambao wamefika hapa na serikali kuu, mkuje mtusaidie ili kwamba tuweze kushikilia hawa.
Mimi kama kaunti tuelekea kushirikiana na mashirika wote, serikali kuu na wale wote wametusaidia kuona kwamba walemavu wamepata haki vile ingetakikana. Kwa hivyo waziri, mimi sitaki kusema mengi, na sitaki kusema yale viongozi wengine wamesema.
My ministry, in collaboration with the Kenya National Bureau of Statistics and organizations of and for persons with disabilities, among other stakeholders, also support needs assessment of persons with disabilities and their primary caregivers. The main objective of the assessment is to provide evidence on the met and unmet support needs of diverse persons with disabilities and their family members to inform them of the design.
Tusonge mbele ambapo huku taifa likiadhimisha siku